Chanuka ongeza mapato we. Fursa poa mkononi na kilimo biashara. Chanuka ongeza mapato we. Fursa poa mkononi ni kilimo safi.
My name's Oliver Rono. Mimi ni mfanyikazi hapa Premagrow Seedlings. I'm in charge of department ya sales na tunauza seedlings according to the customer preferences. Kila region iko na aina ya mbegu ambayo inahitaji, na sisi juu tuko biashara ya kuuza seedlings, tunaanza from the market to production. That's how we work, we operate in our business. So like I've said, different region iko na market demand zake tofauti na mbegu yao tofauti. Sisi tuko hapa Machakos, kuna mbegu zitafanya vizuri Machakos, zingine hazitafanya vizuri upande wa Bonde la Ufa ama Nyeri. Ya pili ni kujua customer anahitaji nini. Kunao customers wanahitaji mbegu tofauti tofauti na variety tofauti tofauti kulingana na ile kilimo biashara wanafanya. That is what they do. So kwa market utapata place like Machakos, for example, which is our main market, and also Kajiado, but we serve all over the country, tunauzia wote. So kwa Machakos utapata kuna aina ya variety tuseme ya nyanya itafanya vizuri huko, na watu wa Machakos, watu wa Kajiado hawatachukua hiyo. So lazima tujue ni gani tuna work from na ni nini. Ya pili, ukienda kuuzia mkulima seedlings, unafaa ujue the type of quality yenye mkulima anaangalia. Ya kwanza, mkulima ataangalia seedlings kama iko na well formed roots. Uone kama iko sawa, iko na well formed roots, inamaanisha iko sawa, inaweza enda istahimili milima shambani. Ya pili ni the hardiness of the seedlings. Lazima ikuwe ngumu. So ukiangalia kama hii utapata ni ngumu. Lazima ikuwe ngumu. Ikuwe ngumu kwa nini? Kwa sababu ya moja ni jua ikipiga isiweze kuyeyuka ama iwither, ita withstand the temperatures. Ya pili ni pia wadudu. Mmea ikiwa ngumu itakuwa ngumu kwa wale wadudu ambao wanakata sana sana cutworms. Hawawezi ivamia hiyo mimea, so success rate itakuwa ya hali ya juu. Ya tatu ni rangi na quality. So kama hii unaona ni za very healthy seedlings na ndio yenye mkulima ataitaka kila wakati ama anytime. That is it. Two, another thing that the farmers will look at ni the uniformity of the seedling. So ukiangalia kama hii tray unaona inatoshana, ziko uniform. That means kukua kwake pia itakuwa uniform kwa shamba. Itagrow ikiwa uniform from the beginning to the end mpaka wakati wa kuvuna itapata iko uniform. Hiyo ndio kitu wakulima wanaangalia sana sana. Kando na hiyo, mkulima pia atasema ile variety anataka, variety of his or her choice, ndio ile atasemea ni gani anataka. So hivyo ndio iko mambo na kwa soko, hiyo ndio tunaangalia na tunahimiza wakulima. Tunajua mahitaji yao ni gani. Tukishajua mahitaji yao ni gani, ndio tunakuja sasa tuna produce kulingana na their requirements. Kulingana na bei ya miche ni tofauti kulingana na mbegu na variety. Ndio tuna nyanya, lakini kila nyanya kuna variety nyingi. Kama hii ni aina ya Hansel, iko na bei yake kuliko na nyanya nyingine, kama for example kama ya Big Rock iko na bei yake. So variety yenye itaamua ni bei gani utataka kulingana na ile variety unataka itaamua bei ya miche. Yenye mkulima anaweza pata kwa eka moja averagely akifanya kila kitu vizuri, that is achunge magonjwa, apee mbolea vile inafaa na aepukane na wadudu, anaweza pata takriban 30 na afanye na bei ya soko hiyo wakati, maybe on average 30 shillings. Hapo ndio unaweza pata the amount that you'll get, that's around 900,000. Kuanza kilimo si lazima ukuwe na shamba. Unaweza kodisha shamba na uanze kilimo. Mtu anayeanza kulima na hajai lima mara yake ya kwanza, ningemuhimiza aanze kidogo. Aweze kuchagua aina tatu ya mimea ambazo ata major on. Sana sana akuwe na one major crop, hizo zingine mbili zikuwe ni rotational. Kwa nini nasema mmea moja? Itakuwa vizuri kwake kwa kujiuza. Itajulikana mtu fulani ana mmea fulani kila wakati, ata specialize on that crop. Pili, ataweza kujua yale changamoto anapata kulingana na hiyo mimea. Ata perfect the art of that crop. So inamaanisha nini? With time atakuwa na quality nzuri. Akiwa na quality nzuri, soko naye ataipata kila wakati.
So nitamuhimiza aanze polepole, achague mmea mmoja, aielewe, aifanye hadi aelewe kabisa. Anaenda polepole akiongeza acreage yake, na hivyo ndio anaweza kuspecialize na atapata more income in it. But it is good aanze small, na si lazima akuwe na shamba, he or she can lease. Na huwa nahimiza wakulima wakuwe na kitu inaitwa consistency, ama kila mara wako kwenye ukulima, ama kila mara wana kufanya ukulima wanakuza mimea. Kwa ile mmea yako ambayo umechagua uta specialize on, kila mara ukuwe nayo kila wakati. Hiyo itakusaidia na nini? Usikose kusupply wakati inahitajika. Ya pili, utakuwa umejulikana nayo mimea. Alafu wakati pia soko ni mbaya, kuna wakati itakuwa nzuri. So kila wakati ukiwa nazo, hata soko iwe mbaya aje, chenye tunajua katika ukulima ni kwamba unaweza ku break even. But for more profit utapata wakati demand iko juu. But supply ikiwa juu, wewe kuwa nayo tu itakusustain kwa hiyo ukulima. Uendelee hivyo hivyo, but kuna wakati itakupata ukiwa nzuri. Hivyo ndio iko. Hapa sana sana tunauza aina zote za miche, but most likely tunauzanga nyanya na hoho. Juu wakulima wengi huku, wakulima wetu wengi tunawauzia sana wanatoka upande wa Machakos na Kajiado. Na mimea yao wanaifanya sana, wanafanya mimea tatu. Tuko na nyanya, pilipili hoho na cabbage. So utapata mkulima wa nyanya atapanda nyanya, akitaka kurotate mimea yake atarotate na cabbage. Wa hoho akitaka kurotate mimea yake, shamba yake atafanya na cabbage. So hizo ndio the main crop tunauza hii region yenye tuko. But pia tunauza Kenya mzima.
Chanuka ongeza mapato we, fursa poa mkononi na kilimo biashara. Chanuka ongeza mapato we. Fursa poa